Godbless Lema aliyekuwa mbunge wa zamani wa Arusha mjini na mwenyekiti wa kanda ya kaskazini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameshambulia Rais Samia akisema kwamba serikali yake inafanya Watanzania kuwa masikini.
Askari polisi, msifanye ushabiki wa kuumiza watu. Hawa watu mnaona wajinga, siku wakiamua revenge mitaani, nyie mtakuwa na wakati mgumu kuliko wao. Huwa mnapiga mkiwa kikundi, ila muendagi kulala mkiwa kikundi. Huwa mnapiga mkiwa na magari ya kuwasha, watoto wenu hawaendi shule wakiwa na magari ya kuwasha. Msifikishe jamii huko, watu wanachoka. Na ndugu zangu, hapa hatufanyi siasa ya kupindua nchi. Tunapoitana, mkakati wetu wa kwanza polisi, vikao vyetu vya ndani na vya nje, hatupangi send off, tunapanga kumuondoa Samia madarakani kwa njia halali. Mimi sikuja hapa kumpakapaka rangi Samia, nimekuja kumshughulikia, sio kifichoni, hadharani. Namshughulikia kwenye maombi chumbani na namshughulikia barabarani, ndo kazi yangu. Kwa kina Lema leo waliita watu, walikuwa wanaambiaje? Tunawafundisha hao watu kuchukia serikali dhalimu inayoruhusu watu wao kuteswa na kuuawa. Tunawafundisha hao watu kuichukia serikali inaonyanyasa na kuzalisha watu na inaofanya watu kuwa maskini. Na nyie ni miongoni mwa grupu la watu ambao ni maskini sana, mmefanywa kuwa maskini sana, mnaishi maisha magumu sana. Askari atakaa Arusha leo, anahamishiwa Kigoma, anahamishiwa Mtwara, anahamishiwa Tanga, ana staff, anapewa pesa, amekuwa kazini kwa miaka 30, hiyo pesa hawezi kujenga nyumba room mbili.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.